Hivyo basi, nadhani hunijui. Nitakufanya kitu ambacho huwezi kusahau. Ngoja nikuonyeshe.
Karibu sana.
Asante.
Karibu tena.
Asante.
Kazi ilikuwa ni ngumu sana, ila kwa bahati nzuri tumefanikiwa.
Ah. Nashukuru sana babu.
Asante. Tumefanikiwa. Ngoja ili uhakikishe kama tumefanikiwa kweli. Kitu unachokitafuta si ndio hiki au sio?
Ya, ndio yenyewe hiyo.
Ndio hii? Ndio hii?
Ndio.
Cheni. Hii haikufai.
Una maana gani?
Yaani hii ina wenyewe. Wewe haikufai. Hii sio yako. Nisikilize sasa kijana, naamini bado hujakuwa. Hii unaihitaji wewe, na kweli imefika na leo utaipata.
Ya.
Hii haikufai, haikufai hata kidogo.
Lakini hii cheni amenipa mama.
Mama yako ndio mwenyewe, ina wenyewe.
Ndio.
Nini hiyo? Yaani unapokuwa hii ni sawa na mtu ambaye anayekanyaga miba yenye moto, sawa na mtu aliyejitupa katika msitu ambao una wanyama wakali. Lakini kwa kuwa unahitaji, si unahitaji,
Ndio.
mimi nakupa matatizo, na nimeifanya hii kazi kwa sababu umependa mwenyewe, lakini hii ulipewa na wenyewe, ila sio chako, kina wenyewe. Unazidi kujiwekea kaa la moto na matatizo kwako kama. Chukua. Si kwa taka. Pole sana. Pole sana. Utazidi kujijua.
Lakini babu, mimi sijakuelewa kwa nini unazungumza hivi? Hii cheni amenipa mama.
Wewe
Sasa kwa nini unazungumza hivi?
taikupa mama yako na kusikitikia, japokuwa hujui kama nakuonea huruma. Kwa kingine, yani unaingia kwenye matatizo siyajua, na matatizo yataendelea kuwepo.
Sawa, nashukuru. Nashukuru sana babu.
Sasa sikiliza, kuna kitu ulichosema kwamba kuna zawadi yangu nataka kunipa.
Ah, okay.
Sasa kwa kuwa bado we mwenyewe upo katika utata mkubwa, nenda, nimekusaidia.
Basi nashukuru sana baba.
Sasa unalisi Unarithishwa bila kujua kwamba unairithishwa kala